Robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2022 2023, kikao cha kwanza baraza la madiwani manispaa ya Mpanda. Leo kazi ni moja tu, tunakwenda kuangalia kile ambacho kinajadiliwa katika maendeleo ndani ya kata. Takriban madiwani 15 wa kata mbalimbali katika manispaa ya Mpanda watakutana hapa na lengo likiwa ni kuweza kujadili taarifa za maendeleo katika kata zao. Vipi BOOST, mradi mkubwa ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametapanya fedha nchi nzima. Vipi BOOST, fedha hizi zimeingia katika jengo hili? Ni vitu ambavyo tutakwenda kuviangalia kama zipo shilingi ngapi, na kama hazijaja mkakati ukoje. Kikao hiki kinakwenda kuongozwa na mstahiki meya manispaa ya Mpanda Mheshimiwa Haidari Sumri. Mimi ni Popa The Don. Karibu tuangalie kile ambacho kitajadiliwa katika baraza hili. Baraza likaketi na hapa mstahiki meya manispaa ya Mpanda Mheshimiwa Haidari Sumri anaweka wazi kuhusiana na fedha za mradi wa BOOST ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika manispaa ya Mpanda zaidi ya shilingi bilioni 2, ambapo anaeleza mkakati wa manispaa hiyo.
Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia ameleta kwa kweli pesa nyingi, kwa hiyo tunatarajia pia mkasimamia hayo madawati. Tunataka tuone kweli ni dawati kweli kweli. Habari ya dawati lile unakuta mtu amelipaka rangi lakini ubao hauna ubora. Kwa kweli safari waambieni kabisa wazabuni wenu, tutakataa madawati na tutakataa miundombinu ambayo haitokuwa ina thamani kulingana na pesa ambayo Mheshimiwa Rais ameileta. Ni pesa nyingi na wamezingatia pia malalamiko yetu. Tulikuwa tunalalamika kila siku kwamba Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam na Katavi sio sawa sawa, kwa nini pesa tupate sawa sawa? Ameshughulikia hilo, pesa zimekuja tofauti. Safari hii tumeletewa pesa za kutosha, darasa milioni 26. Kwa hiyo tunataka tuzione hizo milioni 26 kwa vitendo.
Baadhi ya madiwani wakaibua hoja ya makaburi ya kuzika wafu, na hapa mstahiki meya anasema wazi watendaji katika manispaa ya Mpanda wafuatilie na kuliweka dhahiri eneo lililowekwa mahususi kwa ajili ya maziko kwa wafu.
Na maelekezo yakatoka halmashauri hapa kwamba tayari walishaomba eneo la Mpanda Hoteli kwenye lile eneo ambalo jeshi wamelirudisha la eka 5, basi wanatenga eneo la eka 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazika hao watu. Kwa hiyo ni kuombe afisa afya, nafikiri wewe si ndio muhusika? Ndio. Sitaki useme chochote, lakini nikuombe kwamba mzingatie hilo kwamba tayari eneo lilishatengwa kwenye makaburi ya hapa Msasani. Mwende mkaliangalie na mpeleke hao marehemu huko sasa, kwa sababu ile eneo la makanyagio limeshajaa. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wa mtaa ule wa Mwangaza Bwana Mbogo kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya pale. Sasa hivi ukipita kwenye makaburi ya Mwangaza kuna usafi unaoridhisha, hamna mapoli. Kwa hata ile shughuli mnayoifanya ya kuzika watu wanaona mnavyotupia watu wana tofauti na zamani. Tumpongeze sana mwenyekiti yule kwa sababu ameorganize taasisi zote za dini pale, wanachangia na kuhakikisha kwamba maeneo yale yanakuwa safi.
Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha kikao cha kwanza robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa serikali 2022 2023 katika ukumbi huu wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Baraza limeainisha mambo mengi sana leo, lakini hoja kubwa iliyoibuka ni namna ya kuweza kutenga eneo la makaburi.